Muhimbili kuna watu
Naona zoezi la kuchangia damu linaendelea.
Tunachangia damu.
wana kila miezi 3 au 4 wanaenda wanatoa damu.
Unajua watu hawatambui tu, hawajielewi.
Alafu ukiangalia waulize mara ya mwisho kuumwa malaria lini, waulize mara ya mwisho kuumwa na UTI lini, wanakwambia hawakumbuki.
Unajua ukichangia damu kuna vitu fulani ambavyo mwilini vinapungua, kwa sababu unatoa damu chafu unaingiza damu safi. Na inatakiwa yani uchangie damu ukiwa kama mwanadamu, ukiachana na kuwa Simba Day.
Mimi mwenyewe sikumbuki mara ya mwisho kuumwa malaria, kwa sababu kila mwaka huwa natoa damu mara 3, na huwa ikikaribia Simba Day huwa sitoi na kuja kutoa katika shughuli ya Simba Day.
Yani kwa ajili ya Simba Day hapana, isipokuwa kuna wenzetu wana matatizo, tunatakiwa damu zetu ndo zikawasaidie. Unajua saidia ili na wewe baadaye uje kusaidiwa, lakini sio unapenda wewe kusaidiwa tu, sio mpaka yani hatuna pesa za kusema kwenda huko wapi, sio kufanya surgery za damu kama viongozi, hapana.
Mwaka jana tulikuwa pale katika maduka ya mabegi tuliweza kutoa damu, na mara hii tumekuja upande huu wa mitumba.
Isipokuwa hapa hapa toa damu ili upate damu nyingine mpya kutoka kwa Mungu, kwa sababu ukitoa na Mungu anakupa.
Chukueni damu ndugu zanguni, uje hapa utoe damu.
Umeshaelewa? Na tunahamasisha hapa, unapata vinywaji bure ukishatoa damu, biskuti, unapata t-shirt bure, unapata tiketi ya kwenda kuangalia mpira hiyo tarehe 3, ubaya ubwela t-shirt hiyo.
Asante.
Yani kiukweli waliochelewa, ila nasema bado hawajachelewa. Yeye yule na mimi nikiwepo, mimi nimechangia.
DJ shikilia kidogo, waandishi wa habari wanafanya kazi yao.
Yeye nani asichangie? Umeshaelewa? Kwa hiyo tukaribie wote kuchangia damu. Mimi Madam Chiku nimechangia. Wewe nani usichangie? Karibu sana uchangie ili upate tiketi, upate na t-shirt ya ubaya ubwela. Karibu pia ujiunge kwenye kempu yetu ya hapa Karume. Yaani tawi la Simba Karume.
Mnaonekana mko vizuri, mna bashasha, mmejipanga vizuri kwa ajili ya Simba Day. Nini kinawapa jeuri kuelekea Simba Day, lakini kuelekea msimu mpya wa mwaka 2024 2025?
Kinachotupa jeuri kwanza uhai na afya. Unajua afya ndo kila kitu, asikwambie mtu. Na uhai ndo kila kitu. Hizo pesa zipo tu, umenielewa? Alafu pia si unajua Mo yani achambii nje, umeshaelewa? Alafu atumii choo cha kike, yani yeye choo cha kiume mwanzo mwisho. Ila hawa yani sio hata vipi, kwa sababu hata jezi zao hazieleweki kama za Simba au za Yanga.
Shikilia hapo hapo kwanza, hapo hapo kwenye jezi hapo, maana kumekuwa na maneno mengi sana mtaani kwamba ndugu zenu wametoa vitenge, wengine mpaka mnawatambia kwamba wametoa jezi ambazo haziridhishi, lakini na wao pia wanatamba kwamba jezi zenu zina sanda, yaani wao walichobakiza ni kuwazika tu peke yake.
Haina shida. Unajua, sikia nikwambie ndugu mtangazaji, yani ukimbie, urukeruke, ufanye chochote kile, sanda lazima utavaa. Umeshaelewa? Sasa sisi hatubagui. Chochote tutavaa, sanda tutavaa, za kwao tutavaa, za kwetu tutavaa. Yani hivyo yani, hatuchagui. Na ishara hawaelewi tu, ile sio sanda. Unajua rangi nyeupe ukiachana na rangi nyekundu, pia ishara ya upendo. Watu unajua wameshazoea Valentine Day. Unajua kwa nini iliitwa kile kitambaa cheupe? Imeitwa kitambaa cheupe kwa sababu ulishaambiwa nainua mkono mama, kitambaa cheupe ishara ya mapenzi.
Mambo ya wahenga
Umeona eh? Sasa yani unajua tatizo unajua timu yani na watoto 95, 98 hivyo yani 2000, Lakini kuanzia chini yani au of course yani tuseme hata mabosi wenyewe hakuna alotimiza miaka 36 au 40, hakuna hivyo yani. Kwa hiyo bado wanatakiwa yani watafutiwe watu kwa ajili ya kuchanganua jambo, lakini bila kutafutia watu kuchanganua jambo, bwana msiseme sanda, ile kitambaa cheupe ishara ya upendo. Yani bado tunawapenda, yani tumewabaruza na red alafu tukawabaruza na white. Kwa hiyo yani mambo yameenda hivyo, na ndio maana habari ndio hiyo.
wanasema mambo yameenda muswano.
Alafu ubaya ubwela tarehe 3, yani tukutane kule kule kiwanja cha nyumbani. Yani haishi ila itaisha. Karibuni sana, tutakuwepo kesho pia, tutakuwepo eneo hili hapa Karume. Kwa hiyo mkaribie sana kwa wingi jamani. Zinatolewa tisheti, zinatolewa kadi au nini, of course ni hivyo kadi za kuingilia uwanjani. Bila kadi hata kwenye masendofu, bila kadi huwezi ukaingia, na bila kutoa mchango huwezi ukachangia, nani ukaingia ukapewa kadi. Kwa hiyo hapa yani wewe unachangia damu kwa ajili ya mtu fulani, na sisi tunakuchangia wewe kwa ajili ya kuona kitu fulani. Yani hivyo.
Lakini Chiku, wanasema kwamba jana wamempiga Kaizer Chiefs goli 4, wamewalipia. Nyinyi mlipigwa kule bondeni goli 4, wao wameenda wamelipa.
Amna. Yani unajua, sikia nikwambie brother. Unajua siku zote msema peke ushinda. Umeshaelewa? Kwa hiyo tunamuacha aseme peke aseme peke, ila mwisho wa siku ataelewa tu. Alafu mwisho wa siku atadondokea pua ashindwe kumeka makamasi. Yani hivyo. Uwaga tuongei, ila tunaonyesha action. Yani sisi ni watu wa action. Umeshanielewa?
Kwa msimu ujao hamuongei.
Yani hatuongeaje yani.
Nyie pointi 3.
Yani kimya kimya yani. Yani unaambiwa mchezo kimya kimya. Brother, we tulia uone show. Yani kaa nyuma speaker afu sikilizia dundo. Yani namna hiyo.
Kwani wao akina nani? Afu watoto yani wale wa kwetu tutawapakata kiurahisi tu.
Na wamesema kwamba wameungana, combination ya Alikamwe hapa Haji Manara, siku ya mwananchi hiyo hapo.
Sisi hatuogopi. Yani sisi hatuogopi. Hata huyo Manara mwenyewe tutamlinda sisi wenyewe kutokana na mambo yenyewe yalotawala sasa hivi. Umeshaelewa? Yani tutamlinda kwa sababu wa kwetu. Bado tutamlinda na bado tutambeba yani.
Kwenu kivipi wakati Manara tayari alishasema yeye mwananchi,
Wewe yule mnafiki tu babu, hebu ulizia chimbuko lake. Alafu unajua kitu kingine nikukumbushe, hebu muangalie hata dokta au mama yetu au rais, angalia anapeperusha kichwani. Yani ye mwenyewe kakubali yani ya kwamba hii nyekundu ndo yenyewe.
kwamba mama mnyama,
Sasa kumbe unauliza, hii we vipi?
hizo unatupa za ndani.
Sasa je? Ila zingine tunaziacha kama akiba tu. Lakini habari ndo hiyo. Wakae tu atulie. Tutawanunulia tu juisi. Tuna majuisi hapa, tuna majuisi, tuna mamaji, yani fresh. Yani kiufupi bosi haongopi na bosi sio yani wa kipolepole. Yani bosi akitoa ametoa. Waje tu tutawawezesha kivyovyote. Wewe ona brother, angalia jezi yao mpya. Ichunguze sana alafu utaona. Yani tukibandika ya kwetu tu pale imesoma kwetu.
Unabandu wapi na wapi?
Wewe nikunongoneze? Nikunongoneze? Basi bwana.
Hebu wanong'oneze, yani wanong'oneze hao wanaokuangalia
Sikilizeni niwaambie. Yaani wewe ambaye utakayovaa hiyo jezi ya Yanga, ichunguze sana, yani iangalie sana. Wewe pekue pekue, yani usipekue sana. Afu nipigie. Namba zangu zitapita hapo chini. We nipigie muda wowote, yani 24 hours, afu nitakuelekeza kitu ya kwamba hata huyo alotengeneza kwenye hiyo kampuni niyoenda, yani kutoa ubia, yani kumpa shavu yani. Yeye mwenyewe yuko kwetu. Sasa ndio maana hiyo akawapa ushauri mtengeneze hivyo mpendeze, lakini alafu nyie
kwamba subiri Chiku, mbona uko spidi? Kwamba leo hii Sheria Ngowi kwamba yeye ni mnyama au unamaanisha nini?
anajua hadi hapa nilichokiongea yeye mwenyewe kashaelewa, ila hapa kanitumia message nisimalize na siwezi nikamaliza. Yaani hatumalizii, tunaiacha kama homework, uende nayo nyumbani hapo ulipo ufanye lilojili. Karibu sana yani. Njoo uchangie damu, njoo ujipatie t-shirt ya bure, ubaya ubwela, njoo ujipatie tiketi bure ya kuingia tarehe 3 bure, na juisi yako mkononi, maji yako mkononi, ingia uwanja.
Tarehe 8 mpo uwanjani dhidi ya wapinzani wenu, wanatoka.
Unajua sisi wacha Mungu, wacha Mungu sana. Na yani Mungu kwanza tunamshukuru, isipokuwa tunasema wenyewe, tunasema yani wenyewe lugha yetu, inna Allaha masabirina, hakika kila mwenye kusubiri yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tusubirie, alafu sikilizeni, subirieni hicho kichapo, hizo bakola so poa, unajua. Mimi usiongei, ila tukutane tarehe hiyo.
Bwana, shukrani Madam Chiku.
Asante, haina kipingamizi hiyo, imepenya moja kwa moja.
Haya.
Unyama mwingi.